This is E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa stories zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As you know, Rick Media iko powered sponsor na Drop Zone Technologies. By the way, ni uuzaji wa laptops pamoja na kompyuta aina zote, unaweza ukacheki hapo au Kariakoo pale. Instagram wanapatikana kama Drop Zone TZ. Lakini pia tuko powered sponsored na Tecno Camon 15, ni simu mpya kutoka Tecno Tanzania. Today we got our brother, kaka yetu hapa kutoka Kigoma anaitwa LINEX Sunday Mjeda. Ni aje bro?
Bwana poa, mwenye decent.
Mambo ya sanitizer yapo kwanza.
Kama hivi mzee wangu.
Anza kabisa.
Oya oya. Mambo yenyewe shavu.
Hii inaitwaje hii? Unajua siku hizi ziko nyingi sana. Hii iko approved kweli? Maana unajua siku hizi bwana wafanyabiashara wamekuwa wengi sana.
Yeah. Hiyo ni Zoa Zoa hand sanitizer, ni sanitizer ambayo inatengenezwa na kampuni ya Grace Product ambayo mimi ni brand ambassador wa Grace.
Umekuwa kitambo sana na umekuwa kitambo sana balozi wa Zoa Zoa Grace Product.
Ukiona hivyo na discipline na kazi yangu, na ninaheshimu kazi yangu, kwa hiyo nakuwa naweza napohitajika napatikana kwa wakati, wakinihitaji naifanya kazi kwa discipline. Ukiona hivyo kwamba unaweza kuwa balozi for long, kwa sababu naenda mwaka karibia wa tatu sasa hivi nikiwa balozi wa Grace Product, yeah.
Ni vigezo gani ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili LINEX awe balozi wa bidhaa yake?
Sijaelewa yani
Vigezo gani ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ana product yake?
ili awe balozi yani.
Yaani wewe uwe balozi wa kampuni yake.
Cha kwanza, naangalia kwamba yani je, unathamini pia talent yangu? Yeah, unathamini talent yangu kwa kumaanisha kwamba labda kuna napohitaji, mimi ni mwanamuziki, napohitaji labda kitu kutoka kwenye kampuni yako unaweza ukafanya apart from kwamba yani apart from malipo ambayo mimi na wewe tunalipana, kwamba unatakiwa uheshimu pia talent yangu kwamba yani you have to make sure kwamba yani kila siku mimi niko pale, nipo yani. Yeah, cha kwanza. Alafu cha pili, una respect pia brand yangu kwa kumaanisha kwamba una make sure kwamba ni have a good, yani nakaa sehemu poa, umeelewa, unanilipa on time, umeelewa, inapokuja swala la malipo, vitu fulani ambavyo ni yani zile necessary needs za artist kwamba napata kutoka kwako, unanilipa on time, una care talent yangu, una care brand yangu, yeah, vitu fulani ambavyo necessary by the way kwa artist. Yes.
Basi bila shaka bwana LINEX umevuta mkwanja mrefu sana, miaka mitatu unajua, afu kuwa balozi, unajua ukiwa balozi maisha kuanzia M50 hapo kwenda mbele kidogo ndo zinaita kwa mwaka.
Nashukuru Mungu napata riziki by the way, ni siwezi kukufuru Mungu, napata riziki. Lakini hainizuii, na pia Grace hainizuii kwa sababu labda mimi nafanya kazi na Grace hainizuii kufanya kazi na watu wengine, kwa sababu mkataba wangu mimi na wao niko wazi, still bado naweza nikafanya kazi na mtu mwingine na vitu kama hivyo, yeah. Kwa hiyo that's why I'm good with them, ndio maana na still naendelea kufanya nao kazi kwa muda mrefu sasa. Yeah.
Dunia inalia sasa hivi na ugonjwa wa COVID-19, corona, virusi vya corona. Na wewe umekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wametoa mchango wao. Unajua mchango sio lazima eti utoe pesa. Kuna kitu unaweza kukitumia wewe kama msanii ili kufikisha ujumbe kwa watu, kwa sababu tayari unafuatiliwa na watu wengi sana. Uliachia ngoma yako inaitwa Corona, si ndio? Itakuwaje? Ambao ndani inazungumzia Corona, si ndio? Mle ndani umeweza kuorganize wasanii wengi sana. Ilikuwaje rahisi kuorganize wasanii wengi kiasi cha kwamba hata kwenye nyimbo zako hujawahi kufanya hivyo zile nyimbo zingine, lakini kwenye wimbo kama huu ambao ni janga umefanikiwa?
Mimi nafikiri mimi ni mtu na watu wengi ambao wanijui mimi the way wanavyonichukulia na mimi jinsi nilivyo ni watu wawili tofauti. Mimi ni mtu na discipline. Mimi ni mtu naheshimu kila mtu nakutana naye kwenye maisha ya kila siku ambayo niko nayo. Kwa hiyo kuna jinsi mimi napataga urahisi wa kufanya vitu. Kwa mfano kama hivyo kuorganize watu, kumpata Bele, kumpata Stamina, kumpata Country, kumpata Mimi Mars, ni kwa sababu ya ile the way ninavyoishi. Naishi kwa respect, nikikutana na watu, nikiwa siwaoni, huwa na text kama kuna mtu labda amefanya kitu nimekipenda, umeelewa? Nasema, yo maji, noma, umefanya kitu noma sana. Yaani na mimi nina love, ni mtu na love. Kwa hiyo nafikiri ile love inasababisha mimi pia nakuwa napata, yani kwamba na show love kwa watu ambao mimi nawapenda na napenda vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo love yangu ambayo nakuwa na show watu inarudi pia sometime kwangu. Japo inawezekana hairudi kwa 100%, inarudi kwa kiasi fulani, lakini napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu hata ninapokuwa narudi kwa uchache. Kwa sababu unasema sio lazima kila mtu ambaye namuonyesha kwamba na feel au napenda anachokifanya na yeye labda awe ananipenda mimi au apenda mimi pia anachokifanya, sio lazima pia, yeah.
Kwa nafikiri ni ile love tu ambayo unakuwa unaonyesha watu ndio inasababisha, na respect pia tunasababishaga kuna vitu mimi kufanya ngoma na wasanii watatu, wanne, watano, sita. Kwa mfano saizi msanii Njaa tuko kwenye plan ya kufanya remix, na sio mimi ambaye nime request, ni washikaji wamesema hii tulipiga remix mwanangu. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
LINEX, kama ambavyo umesema kwamba wewe una show love sana kwa wasanii wenzako, lakini issue kubwa ambayo wasanii wamekuwa wakilalamikiana ni unaweza kana wewe kama hivyo una show love na nini, huwa haifiki stage wewe na kudisappoint kuona kwamba una support wenzako ambao wao inapofika zamu yako wewe wakusupport. Huoni kama vile ndo masuala ya msanii njaa yanaanza kuingia huko ndani, kwa sababu watu hawana uchungu na talents zao, kwa sababu unakuta mtu kaingia tu kwenye game kwa kuungaunga, labda kama ambavyo umesema kwenye wimbo wako, inasababisha labda akose ule moyo wa kujua thamani ya kipaji. Inafika stage unaachia ngoma kali, mtu asupport, hata kupost tu inakuwa changamoto.
For me ukiniposti fresh, usiponiposti I don't mind, kwa sababu hata nikikuwa nimekuposti, ikiwa labda nimekuposti jana yake wimbo wako, kesho mimi nikatoa usiponiposti, for real me I don't mind, kwa sababu mimi ndo mtu huyo. Mimi ni mtu na love na najua hiyo kitu. Kwa hiyo nisipokuwa mtu huyo nitakuwa mtu mwingine. Kwa nini niwe mtu mwingine? Lazima nibaki niishi mimi. Yeah, nisitaki kuwa mtu mwingine, nataka kuwa mimi. Yeah. Kwa hiyo that's why, alafu tunaishi katika ulimwengu ambao una vitu vingi, yani mioyo yetu imejaa vitu vingi sana kiasi kwamba there is no need yani kuongeza vitu vingine kwenye moyo wako, kwa sababu utakufa tu bure. Kwa sababu tuna vitu vingi tayari. Yani katika vitu ambavyo unapaswa kuavoid kwenye maisha, kwa maisha ya siku hizi, avoid and too much ili uweze kuishi hata miaka mingi. Usogee sogee. I'm telling you, usipende kuweka weka, kuokota okota vitu kuweka kwenye moyo wako. Usipende yani kuchukua chukua vitu ukaweka kwenye moyo wako, usipende. No matter una vinakuumiza kiasi gani. Yani just try to throw away things, yani au kublock some, yani baadhi ya vitu visiingie kwenye moyo wako, kwa sababu unapokuwa na vitu vingi vinavyokuumiza moyo vinakusababisha unakuwa hauna furaha. Unapokuwa na vitu kwenye moyo wako vingi ambavyo umeruhusu viingie kwenye moyo wako vikuumize, huwezi kuwa mtu mwenye furaha, huwezi kuwa mtu ambaye unaweza kukaa na watu ukashare nao ideas au ukacheka nao. Unajikuta wewe unakuwa ni mtu ambaye unajiona wewe ni mpweke au ni mnyonge, wakati hauna unyonge wowote. Kwa hiyo iko haja saa nyingine ya kujitahidi pia baadhi ya vitu kutokuvichukua na kuviweka kwenye mioyo yetu. Baadhi ya vitu vikitokea, hata kama kimekuumiza, kinakuumiza one time, then you throw away. Yeah, unakitoa ili ubakie free. Just set free your heart. Make sure unaweka moyo wako huru, yani moyo wako uwe huru. Utaokota vitu vingapi? Utakufa.
Pengine bwana, hili imesababisha LINEX kuamua kutoa yale ya moyoni kuhusiana na msanii Njaa. Ili umekaa nalo ukaona, hebu ja nilitoe. Msanii Njaa ni ngoma ambayo kiukweli kama ukisikiliza vizuri, kwa watu ambao wamepata nafasi ya kusikiliza nyimbo fulani, ukiusikiliza na zile video clip ambao umeziweka Instagram, kuna kitu kinaongea yani. LINEX alikuwa anaimba kutoka moyoni kabisa. Unajua nyimbo nyingi za wasanii unakuta sometimes mtu anaimba tu kisa fulani, sio kwa sababu umehusika, labda kwa sababu umeona kwa mtu mwingine, lakini pale umevaa sana husika kuanzia studio, unaonekana uko na mwanao na rekodi unaimba vile na nini. Nataka kufahamu kitu gani ambacho kilikuja moyoni kwa LINEX ukaona okay, kuna watu hapo unajua kama vile kama wanapewa namba ambayo sio sahihi kwenye game hii.
Cha kwanza mi sijawahi kuimba, yani sijawahi kutokuimba kutoka moyoni. Hicho ni cha kwanza. Kila nitakapoimba nitaimba kutoka moyoni, kwa sababu, na ndio maana nimekuwa storyteller. Ngoma zangu zinakuwa na story ambayo ni nzuri na zina uwezo wa kuishi, ni kwa sababu zina story poa. Cha kwanza. Alafu cha pili, msanii njaa ni idea. Unajua msanii njaa sasa hivi jinsi watu walivyopokea na idea ilivyokuwa, msanii njaa maana yake ni msanii ambaye ana talent, yani msanii ambaye ana uwezo mkubwa, ndio ilikuwa idea kwamba msanii njaa. Yeah. Yani kwamba msanii njaa tuliza bora, upcoming ya shine, upcoming ambaye ana talent ya shine. Kwamba wewe ni msanii upo tayari kwenye game, lakini kuna msanii ambaye anatakiwa aongezeke kwenye namba, aongeze namba. Sawa? Naye ya shine basi. Kwa hiyo inabidi wewe utulize njaa, uache njaa. Umeelewa ninachokwambia?
Okay.
Sijui unanielewa ninachokwambia.
Watu wameelewa tofauti wimbo.
Watu wameelewa tofauti wimbo, na hiyo ndio maana ya uandishi. Uandishi maana yake natakiwa mimi ambaye nimeandika wimbo wangu nije ni explain. Kwa bwana, maana ya mnayofikiria nyinyi sio yenyewe, maana yake ni hii na hii. Msanii njaa maana yake ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa kuimba. Umeelewa? Acha nikwambie kitu. Wasanii wengi wenye vipaji walistart kuifanya hii game Hawakuwa wanajua game, yani kwamba mziki, yani sauti zao zitakuwa hela baadaye. Most of them hawakujua. Lakini baadaye, baada ya sauti zao kuwa pesa, wakasahau, yani wamesahau ile love, yani wamesahau kuupenda mziki kama walivyokuwa wanaupenda mwanzo, na mziki ukawapenda. Sababu mziki usipoupenda hauwezi kukupenda. Mziki ukiupenda unakupenda. Yeah, ni kama gitaa. Gitaa ukilipenda utalijua. Kinanda ukikipenda utakijua kukipiga. Ukipenda kuimba, kuna wasanii mimi waliokata na start game zao nilikuwa nawaona sio wasanii wakali, lakini walivyoonja hela ya muziki wakaona hela tamu, wakakaza. Wakawa baadaye wakaja kuwa wasanii wakali. Unanielewa? Kwa hiyo msanii njaa jinsi ambavyo watu walivyoichukulia ni tofauti. Alafu ile ni idea tu kama idea zingine. Kwa mfano nimeangalia vitu vingi sana kwenye msanii njaa. Msanii njaa pia haiko tu kwenye sanaa, ipo pia kwenye life pia ya kawaida. Unajua kuna saa unakuta labda mimi nafanya kazi hapo ofisini, napiga kazi sana, lakini kuna jinsi labda boss labda ana mapenzi tu labda na mfanyakazi mwingine ambaye ni mtu mzembe tu, yani mtu akuja kuweka miguu kwenye meza nini nini, lakini boss ndo anamkubali, labda kuna vitu mbadala anafanya naye apart from our job vinasababisha anakuwa na mapenzi naye kiasi kwamba anakuwa mkubwa kuliko mimi ambaye ni mchapakazi, napiga kazi kinoma noma. Unaelewa ninachokwambia? Yeah. Kwa hata kwenye life nyingine pia ipo, haipo kwenye sanaa tu kwamba msanii njaa ipo kwenye sanaa. Haya, kule nimeliangalia kuna watu wametengeneza barabara ya muziki. Muziki umeajiri vijana wengi sana. Muziki wa Tanzania sasa hizi. Yaani mwanamuziki sasa hivi ana kameramani, si ndio bwana? Amemwajiri. Ana mtu anaendesha YouTube channel yake, kamwajiri. Ana watu kwa ajili ya sometime yake akiwa rahisi kuposti vitu vyake kwenye account yake, kamwajiri. Umeelewa? Lakini ukiangalia source ya ajira imetoka wapi? Imetoka kwa mabrother ambao wametengeneza barabara ya huu muziki. Ndio maana nimesema hawaheshimiki waanzilishi wa muziki. Muziki unaendeshwa na kiki, mashairi mepesi, muziki hauelimishi. Ni ngumu saizi kukaa usikize kwenye redio sasa hivi upate ngoma ambayo ina chochote cha kuielimisha jamii. Ngumu.
Wasanii wa zamani hawaheshimiki,
Naona kama hawapati respect ambao wana deserve.
ambayo ni ipi?
Respect kama respect yani, ambao hata yani kwenye ma event makubwa ya wanakuwa wanatakiwa wanakuwa wako sawa.
Okay.
Nimeona wanafanya baadhi ya events kubwa, show kubwa, nimeona wanafanya, wanachukua baadhi ya wasanii, lakini kuna wengine wanakuwa wachukuliwi.
Okay. Haudhani kwamba wenyewe wameshindwa kujiweka kwenye market kwa sababu tunasema kwamba kwenye issue ya branding, sawa, unawezekana ukawa mkubwa LINEX, lakini ukashindwa namna gani ya kufanya muziki wako uwe biashara. Nikimaanisha tunaona kina Juma Nature, uwezo wa Juma Nature, mtu akiandaa tamasha leo anamwaza Juma Nature, si ndio? Labda pengine kutokana na brand ambayo ameitengeneza Juma Nature ya juu ya kitu fulani, na wengi inasemekana kwamba hawapo updated na jinsi new style ya maisha yanavyoenda, pengine labda inawafanya wao wakose ile mapokezi mazuri kwenye jamii. Mfano kama msanii sasa hivi ukikosa Instagram page una changamoto, si ndio? Yeah, kwa sababu ndio vitu ambavyo ukikosa YouTube, kuna wasanii mpaka sasa hivi sikuficha wakubwa hawajui hata YouTube ni nini, mtu haelewi yani, sema haelewi maana YouTube. Haudhani kwamba wenyewe wameshindwa kwenda na wakati?
Hapana, sio kweli. Wako wengi wana ma Instagram, wana nini. Nimesema hawaheshimiki waanzilishi wa muziki, muziki unaendeshwa na kiki. Najaribu kuangalia vitu walivyokuwa wanafanya wale mabrother. Hauwezi kuamini kuna saa nikikaa nikisikiza muziki ambao unausikiza sasa hivi tunaofanya na muziki waliokuwa wanafanya brothers. I'm telling you. Mabro wanapiga wanafanya muziki mzuri kuliko muziki tunaofanya sasa hizi. Hauwezi amini. Kuanzia hadi kwenye production mpaka uandishi wa mabrother, flow, na ndio maana mabrother walikuwa ukisikiza ngoma zao unampata kila mtu na kitu chake. Yeah. Ndio maana unaona generation yangu ambayo mimi niko pia ni naweza kusema ndio generation ambayo after my brother na my sister ndio generation ambayo mpaka leo inaendesha muziki. Yeah. Wanakuja upcoming sawa, wanafanya poa na we respect that kwa sababu lazima game iwe na watu wapya. Umeelewa? Yeah. Lakini unaona kabisa generation yangu ndo still inaendesha muziki. Ndo bado watu ni wakubwa kwenye generation yangu kwa sababu walitoka watu, kila mtu alitoka na kitu chake. Lakini nowadays unaweza kukaa kwenye radio simjue huyu nani huyu nani huyu nani. Mimi na sometimes nashindwa kujua huyu nani huyu nani nani sababu wanaimba sawa, mashairi sawa, uimbaji sawa. Yeah.
LINEX mazuri yake hayatangazwi, yanatangazwa mabaya yake tu.
Yani media nikisikiliza msanii Njaa kuna mistari kwa hivyo, ina maana hiyo kwamba watu hawatangazi mazuri ya mtu ila wanatangaza mabaya ya mtu. How?
Imefikia point waandishi wa habari mmekuwa mnasubiri mtu maarufu ateleze mpate content. Lakini vitu ambavyo amevifanya kwenye jamii yake ambavyo vina uzuri amsemi.
Sio nyinyi kwamba mmeshindwa, nyinyi ndio mlibadilisha utaratibu, kwa sababu inasemekana kwamba nyinyi wenyewe mkatengeneza mazingira ya maisha ya kiki. Kwa sababu wasanii wa nyuma hawanaga hayo mambo na media zilikuwepo hizi hizi, lakini sasa hivi nyinyi wenyewe ndo mtapiga picha hivi
This is life. Kila mtu ana nini, ana jinsi anavyojisikia kuishi na anaishi. Sawa. There is no way watu wote tufanane lifestyle. Kila mtu ana maisha yake. You understand, eh? Kwa hivyo umeona saizi nafanya interview na wewe. Wewe una online TV, si ndio? Naweza nikaenda kusoma kichwa cha habari cha hii interview naongea na wewe hapa. Nikakuta vitu ambavyo nimeongea na wewe hapa kwenye kichwa cha habari hata havipo. Ili mradi tu wewe upate views. Unanitengenezea kichwa cha habari ambacho kuna mtu apate time ya kuangalia interview yangu. Kile kichwa cha habari kinasababisha kuna mtu ana catch kitu ambacho hakipo kwenye interview yangu. Alafu pia kuna waandishi ambao sijui ni waandishi wapi. Kuna mwandishi ambaye yani yeye yupo kwa ajili ya kusikilizia mtu ateleze. Sasa mimi ni mwanadamu pia. Mimi sio malaika. Yeah. Lazima kuna saa na napata mapungufu, ndio maana nimesema kwamba sipati sifa za mazuri yangu. Hau ampromote, yani hau promote mazuri yangu. Unanisubiri niteleze, ukakaa kwenye redio au kwenye TV uniseme, ukanichoresha kwa mashabiki. Na mashabiki nowadays wana expect big things kutoka kwetu sisi wasanii. Kwa mfano mshabiki mimi sasa hivi naenda mwaka wa 10 kwenye hii game. Yaani mwisho wa mwaka huu nikifika Mwenyezi Mungu akijalia, nikifika mwezi wa 9, kwa sababu nimetoka 2009 mwishoni, 2010 mwishoni. Kwa hiyo nikifika mwaka huu, nikifika mwishoni mwa mwaka huu nitakuwa naenda miaka 10 kwenye hii game. Yeah. Kwa maana hivyo mtu amenishabikia 10 years, 8 7 years. Leo unaenda kunichoresha kwenye TV. Wakati yeye kuna expect kwamba mimi kuna life naishi, nakuta ile life siishi kwa sababu wewe umenichoresha, kuna sehemu nimeteleza. Unamvunja moyo mshabiki wangu ambaye alikuwa ananishabikia mimi kwamba unaona miaka 10 namshabikia huyu jamaa ameshindwa kufanya hata hivi.
hapo na kuchoresha au natoa uhalisia sasa wa LINEX.
Vipi mazuri yangu?
Na hata mazuri pia nakuwepo
Uhalisia sawa. Kwa nini mazuri yangu ukae ukapromote?
kwenye nature ya binadamu jinsi ilivyo LINEX. Najua unafahamu kwamba utafanya, ngoja, wasanii ni binadamu kama ambavyo umesema LINEX.
Achana na mambo ya nature. No. Achana na mambo ya nature. Sisi ni wanadamu.
Yes, hapo hapo kama binadamu.
Sawa. Kuna kuteleza. Sawa. Kwa nini waandishi wengi mmekuwa mmefocus kwenye mtu akiteleza ndo mnaona kama ndo mchongo ndo content kwamba mtaweza, yani media zenu zitaweza kusogea. Kwa nini mtu anapofanya jambo zuri alipromotiwi kwa level ambayo ni level ambayo mtu akiteleza? Why?
Ni sasa okay.
Mpaka mimi nikiandika kitu na kwa nimefuatilia, sijiangalii mimi, naangalia watu wengine pia. Yeah. Nimesema pia usiwe shabiki mandazi. Nimemsema mshabiki pia wa mziki.
Kwa sababu kuna magrupu matatu hapo nazungumzia, kuna msanii, kuna media, alafu kuna mashabiki. Yes. Sawa. Okay. Mashabiki wao wanapokea chochote. Na ndio maana kuna wasanii wameaminisha mashabiki kwamba wao wana pesa na mashabiki wameamini. Si ndio? Kuna wasanii wamewaaminisha, mfano kama LINEX. LINEX ameaminisha jamii kwamba ni msanii fulani yuko cool nini, yani jamaa fulani ambaye yuko real, sio umeelewa? Yaani msanii fulani ambaye huwezi kusikia hivi mambo fulani, huyo ni LINEX, ni feature yake. Mashabiki wanafahamu hilo. Unategemea leo hii ukija kufanya jambo la ajabu wao wasiwe surprise au wasikutoe zile credit ambazo wamekupa?
Sijakwambia, sijasema mtu asitoe credit ambayo alinipa. Pale point yangu ilikuwa ni kwamba jitahidi pia kupromote mazuri ambayo mtu anafanya kwenye sanaa. Usikae, yani umekaa unamsikilizia mtu kinyele kwamba mtu akifeli tu ndo hapo hapo uone kama ndo sema kusababisha usogee. Hata kumbuka kwamba unapopromote mazuri ya mwanamuziki, yule ni mtu na watu wengi. Pia unaweza ukapata views wengi au ukapata interview nzuri, akaongea vizuri na wewe, ile interview ikapendwa na watu na ile interview ikaishi. Hizi ni videos zinaishi daima na milele. Watoto zangu watakuja kuona hii interview, watakuja kuiona na ongea na wewe.
Yeah. Kwa hiyo nikiongea kidwanzi, mtoto wangu kesho atakuja kuona, jamaa ataona, baba yangu alikuwa kumbe fala tu, alikuwa hata kichwa yake sio poa. Ndio maana napokuwa kwenye interview lazima ni make sure kwamba naongea kwa kutumia akili, kwa sababu hii ni interview, interview inaishi, ni video, video inaishi ni kama picha. Yeah. Kwa hivyo kuna nimezungumzia mshabiki pia kwamba wewe mimi ndo yule 1 2 3 nilifanya hichi na hichi na hichi, vipi? Unaelewa? Ehe. Kwa kumaanisha kwamba lengo pale ilikuwa ni kumkumbusha mshabiki kwamba this is music. Hatuwezi kufanya muziki unaofanana. Wanatakiwa wajigawe jinsi ya kuweza kuwa na love na muziki na talent za watu. Kwamba huyu anafanya hip hop, kama unapenda muziki wa hip hop, penda muziki wake. Huyu anafanya R&B, huyu anafanya zouk, huyu anafanya sijui muziki gani. Lazima hatuwezi kufanya muziki wa aina moja, lazima tufanye muziki tofauti ili tuweze kupata nini? Test tofauti. Hasa kama mshabiki ameamua kupenda muziki wa design moja, basi nimemkumbusha tu asiwe shabiki mandazi, ajifunze kupenda muziki mzuri wa aina zote, yani miziki mizuri yote ya aina zote. For good.
Hapo hapo LINEX. Mimi nitangania na wewe kwa sababu kwenye msanii njaa ni wimbo ambao kiukweli nimeusikiliza nikasema LINEX humu ndani kuna kitu hapa anakizungumza kizito sana unajua. Unaposema kwamba unataka kumkumbusha shabiki kwamba kuna muziki mwingine pia anapaswa kusikiliza. Na muziki sasa hivi umekuwa ni biashara, sio kama zamani tu unafanya, wanasema zamani walikuwa wanafanya kwa sababu ni talent, nafanya tu muziki utoke, kama unavyosema kwamba kuna wasanii walikuwa wanaimba tu hawazi kwamba utaniingizia pesa mkwanja.
Mimi pia nilivyoanza kuimba sikuwa najua kama sauti yangu itakuwa.
Sasa hivi imeshakuwa biashara, si ndio? Wewe msanii, jukumu lako ni kufikisha biashara yako, bidhaa yako ambayo ndio wimbo wako kwa mashabiki. Kama umeshindwa kuufikisha vizuri kwa mashabiki, hapo namaanisha promotion ambayo inatokana kwa Tanzania, inatokana na management kuwa strong pia kwa Tanzania, ambayo itaweza kuhakikisha ngoma zako zipo kwenye rotation, zitawafikia watu mtaani na nini. Sasa nataka niulize, shida ni wasanii kukosa management ambayo inawapa backup nzuri, kazi zao ziweze kufika ili mashabiki wapende muziki wao huu ambao wanataka kuupenda, au media zimekuwa selective, au wasanii wameshindwa kujua bidhaa gani ambayo inatakiwa?
Mimi muziki wangu hauwezi kupendwa kwa sababu ya management. Yaani kwamba management ndio isababishe muziki wangu upendwe. No. Mimi ndo natakiwa kwanza, natakiwa ni make sure kwamba najua washabiki wangu nawapa kitu gani. Then kama management basi iwe sehemu ya kufikisha tu, lakini mimi ndo natakiwa nijue mshabiki ni muziki gani natakiwa nipeleke na kwa nyakati tofauti. Ndio maana ukiangalia hata msanii Njaa nimefanya kwenye beat ambayo hata wewe inawezekana umenishangaa. Yeah, japo kwa mtu ananijua wakati na start game yangu hawezi kunishangaa kwa sababu anajua mimi napenda, everybody knows mimi napenda, watu wanaonijua vizuri wanajua mimi napenda hip hop. Kwa hiyo kaa kwenye mdundo wa hip hop na kufit, kwa sababu mdundo kama ule kuna msanii ukimpa hawezi pata kitu cha kuimba. Unaelewa? So kitendo cha kukaa kwenye mdundo wa hip hop nilikuwa nataka pia nifikishe, yani nifikishe message yangu kwa aina nyingine. Kwa mfano sasa hivi nataka kushoot video ule wimbo. Kuna watu wananipigia simu, producers wengine wananiambia, Sunday bana, huu wimbo ni mkubwa, una mashairi makubwa, unachotakiwa kwani usibadilishe beat ili kwa sababu ni wimbo wa kuishi daima na milele. Nikamwambia hii ambayo nimeleta sasa hivi nimeona wewe umeipenda, basi hii ndio itaishi. Hii ndio kitu ambacho nawaambia, kwa sababu mimi nimetaka ni sound tofauti kwenye ule wimbo na nimefanikiwa ku sound tofauti kwenye ule wimbo. Kwa hiyo kuna watu ambao nimepata wengine hapa hata ni wapi wanapenda hip hop, wamenisikia kwenye beat ya hip hop, nimewapata pia. Haimaanishi kwamba ni mara yangu ya kwanza, lakini hii nimefanya ni hip hop kabisa, ni kwenye beat ya hip hop kabisa. Kwa hiyo means kwamba nimejaribu kuonyesha. Alafu kwa taarifa nyingine tu watu ambao hawajui ni kwamba muziki ambao nimeshapeleka kwenye jamii yangu na muziki ambao niko ndani yangu, niko nao ndani yangu, muziki ambao bado niko nao ndani yangu ni mkubwa kuliko ambao upo kwenye jamii yangu ambao ushawahi kutoka. Kwa mfano ndo naanza sasa kufanya labda kufanya ngoma kwenye midundo ya hip hop. Sijafanya ma sweet reggae ambao mimi na fit pia, sijafanya madanso ambao sauti yangu ina fit. Mimi hujui nafanya kila kitu, hata ukitaka nifanye lingala hapa sasa hivi manyimbo ya lingala nafanya, can do that. Ukitaka hata nipige niimbe mataarabu sasa hizi mimi naweza nikaya. Hakuna ambacho siwezi kufanya kwenye muziki. Ukitaka nifanye R&B I can do that. Ukitaka nichane I can do that. Umeelewa? Kwa hiyo nilicho nacho ndani yangu bado ni kikubwa, ndio maana sina wenge, sina haraka. Umeelewa? Sina haraka. Na ndio namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nikiwa nipo kwenye mziki kila mtu anajua Sunday amerudi kwenye mchezo, nikiwa sipo kila mtu anajua Sunday hayupo kwenye mchezo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana sound kama mimi.
Yeah.
Hapo umetuambia kwamba kuna wasanii tayari wamesha kucheck kwamba wanahitaji collab au kufanya remix ya hiyo ngoma, si ndio? Sasa kutudokeza.
Kuna hata wasanii wadogo, kuna watu wa cover wanani DM tatu tumeshaanza kuwapa beat nini nini fresh, tumewapa beat. Acha hao, kuna wasanii wakubwa pia ambao wanataka tu remix ambao ni wakubwa kabisa wasanii wa hip.
Nani mnataka tugusie kidogo?
Ah, siko tayari.
Roma moja kati ya watu ambao wameshare sana ngoma yako, nikwambie tu Roma.
Yeah, of course, Roma is my G. Unajua Roma hizo si ni familia. Roma hizo Marehemu Zizi, Stamina, Bele, umeelewa? Darasa pia sisi ni yani brothers kama familia. Japo kila mtu anakuwa ile yuko less na mitikasi yake, sometimes kwa tuonana nini, lakini tuna yani kila mtu maoni mwake anajua bwana sisi ni brothers kwa sababu ni watu ambao tumeanza kukubaliana kitambo kwamba kila mtu anakubali game ya mtu mwingine na tunakutana kwenye shows tunashauriana sometime, labda unaweza mtu ukakutana labda na ngoma yake akakusikilizisha ukaona hey, chuma mwanangu weka, na mtu akaweka na ikawa.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu wewe ume experience kidogo miaka 10 nyuma, the way ambavyo wasanii walikuwa wanatoka kutoka kuwa upcoming mpaka kuwa star, na sasa hivi pia unaona wasanii ambao wanatoka kutoka kuwa upcoming mpaka kuwa mastar. Nataka kufahamu ugumu wa kutoboa sasa hivi ukilinganisha na kipindi cha nyuma kidogo.
Sisi kutoka kwetu ilikuwa lazima uwe na kitu cha kwako mwenyewe kwenye generation yangu mimi. Yeah. Yaani lazima uwe na kitu special. Ndio maana kwenye generation yangu mimi ukimsikia Beni unamsikia Beni peke yake, Barnaba yeye mwenyewe utamsikia. Sasa mimi nimetoka mwaka mmoja na Ben Pol. Nimetoka mimi Ben Pol na Samo, marehemu Samo Kweli. Tumetoka watatu mwaka mmoja. Yeah, tusikilize. Kuna mtu anafanana na mwenzake hapo? Tofauti kabisa. Umeona? Kwa hiyo kwa wakati ambao sisi tunaanza kutoka ilikuwa lazima uwe na kitu special cha kwako binafsi ufanye. Usipofanya my friend utaisikia tu game kwa watu wengine. Lakini kwa sasa hivi sioni kama kuna kitu, sioni. Sawa, na appreciate kuna watu wanafanya poa, kuna Dogo Mariole anafanya poa na madogo dogo wengine nimeona nini, wana jinsi wanafanya. Lakini sasa ambacho sielewi ni ile yani wanafanana jinsi ya kuimba watu wengi sasa hivi. Hiyo pia sielewi, lakini natakiwa ku appreciate kwa sababu all in all ni kwamba game inatakiwa watu, inataka watu wapi. Labda inawezekana mimi niko nyuma ya muda, labda inatakiwa kuimba siku hizi inabidi watu wafanane, you never know. Sio nikaonekana labda kama na hate, lakini mimi na appreciate madogo wote ambao wanafanya poa. Umeelewa kwenye muziki wa sasa hivi. Yeah, I do appreciate that much.
Unadhani ni kwa nini sasa hivi muziki wa Bongo Flava imekuwa ngumu sana kutengeneza icons wale?
Au labda kwa sababu watu hawataki kujitafuta, kwamba ile mtu kupata ile ID yake. Unajua kuna mtu akifanya tu oh, unajua bwana huyu Bele huyu.
Yeah, pia namaanisha kujenga ile brand kwamba let's say ukimzungumzia Alikiba, si ndio? Ana mizizi yani. Sio mtu kujenga kuwa icon. Ana mizizi, Diamond ana mizizi. Sasa kina Professor J wana mizizi, si ndio? Kwa nini sasa hivi imekuwa ngumu sasa wasanii? Yaani mtu msanii anawika wika miaka miwili, tiu kapotea, mwaka kamaliza, matamasha mawili matatu kamaliza.
Ndio ile kitu special nimesema. Yaani ili uweze kuwa mkubwa kwenye game yoyote, iwe ni utangazaji, iwe ni yani ukiwa mtangazaji kama unatangaza kama mtu fulani, there is no way uwe mkubwa. Kama ni mwimbaji unataka kuimba kama mtu fulani, labda utakuwa mkubwa mpaka ule mtu afe. Yeah. Na hata akifa ule mtu unaweza usiwe mkubwa pia, kwa sababu watu bado wanakucompare, ah, huyu bwana anajua lakini anaimba kama fulani na hajafika level ya fulani. Sasa unakuwaje mkubwa wewe? Yeah. Kwa hiyo ni lazima uwe na kitu chako mwenyewe, lazima ujitafute. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri sana, lakini usipokaa mwenyewe uka fight kutafuta ule uwewe, umimi, game ikakupa tabu. Ikakupa tabu kuwa mkubwa. Kuna wasanii wengi nimeona wanafanya vizuri sometime, lakini wanashindwa kuwa wakubwa kwa level ambao wana deserve kuwa kwenye hiyo level. Yeah. Kwa sababu hawana vitu vyao special. Akiimba kuna sound unamsikia na sound kama mtu mwingine. Yeah.
Sasa hivi ni muda wa COVID-19 bwana, imekula kiki moja kubwa sana dunia nzima. Yeah, ni ugonjwa fulani.
Ukiwa umetulia ni kama haupo.
Yeah, yani kama upo vile unaangalia. Sasa wasanii wengi sasa hivi wanajitahidi kidogo kutoa michango yao kwenye jamii na nini na nini. Wewe umerekodi wimbo, labda kuna kingine extra unategemea kukifanya, au pia unaweza kuwa na wito gani kwa wasanii wenzako ambao pengine labda hujafanya kama wameweka kama hawapo vile. Unajua wenzetu ukiangalia Marekani wanashindana kuuza magari, yani Meek Mill anatoa gari yake, bwana gari yangu ukiuza inapatikana hata bilioni 1 hapo au milioni 600, wasaidiwe watu, kwa sababu kuna watu ambao wao sasa hivi hata kodi tu imekuwa shida. Tunaona Diamond ametangaza kuwasaidia watu kodi, watu familia zaidi ya 500, familia 500.
Ni jambo zuri, amefanya kitu kizuri, lakini ndio maana Mswahili anasema kila jambo lina wakati wake. Na Na kila mtu ana wakati wa kufanya jambo lake. Kwa hiyo kwa mimi binafsi haimaanishi Nasibu hajatangaza kwamba atasaidia watu. Nimekwenda hapo makumbusho kituoni kwa uwezo wangu, kwa kidogo nilicho nacho, nilitoa pipa kadhaa za maji, nikaziwekea tap, nikagawa na sanitizer pale. Then juzi nilikuwa kwenye sami, yani najaribu kutumia fursa zangu, yani kwamba mimi ni balozi na uwezo wa kupata sanitizer na uwezo wa kupata vitakatisha sabuni labda naweza kupata. Kwa nini siende kwa walemavu labda wa ngozi? Nilikuwa kwa walemavu wa ngozi Temeke, nikawapa vitakatisha mikono, sanitizer pamoja na sabuni. Hapo pia makumbusho nilifanya na nikaomba pia nini kampuni ambayo nafanya nao kazi kafanye pia kwenye kituo cha daladala cha Segerea kwa ajili ya abiria, makonda wa daladala, makonda wa bodaboda, makonda wa bajaji. Umeona? Yeah. Nilifanya vile kwa sababu ya nilikuwa naamini kuna watu wengi wana uwezo mkubwa aidha kuliko mimi wa kuweza kufanya kile ambacho nimekifanya, kwa kuamini kwamba wale watu wanaweza nao wakaguswa wakaamua kufanya hivyo vitu kwenye maeneo ambao wanatokea kwa ajili ya kama kurudisha, kama sehemu ya kurudisha kitu kwenye jamii zao. Kwa hiyo napoona mtu amefanya jambo kubwa kwa ajili ya kwa sababu tuko kwenye janga kubwa, amefanya jambo kubwa kama hilo, it's a blessing. Yeah, like mimi nitasaidia, haimaanishi sitasaidia, lakini nitaendelea kusaidia kwa level ambayo mimi nitaona nitaweza, na nitashukuru na naamini kwamba nitamshukuru Mungu kwamba nikipata nguvu ya kuweza kutoka nikaenda kufanya jambo fulani kwa ajili ya jamii yangu, hata wakiwa watu 10, 15, it's okay for me. Nikiwa kwenye wakati wa kuweza kusaidia watu 1000, familia 1000, nitamshukuru Mungu. Yeah. Yeah, lakini kila jambo lina wakati. Kwa kama yeye ni wakati wake yeye kuweza kumudu kufanya hiyo kitu, it's a blessing. Mwenyezi Mungu ambariki sababu anafanya kitu ambacho ni kizuri. Yeah.
Hivi yule mwanetu ambaye tuko tunampigania kipindi kile anaitwa Jaimu eh?
Yeah.
Anaitwa Jaimu eh?
Hiyo story sitaki kabisa kuzungumzia hizo story.
Ah, yani nataka kurelate na kitu tu, yani jina lake kwa nani?
Alikuwa anaitwa Rich.
Ah, Richie. LINEX ulipitia hiyo changamoto, si ndio? Na hiyo changamoto ya mama na mtoto kuhusiana na malezi na nini. Of course sio msanii wa kwanza ya kupitia, unapitia wengi sana. Lakini LINEX inaonekana umefanikiwa kulihandle. Yaani kulihandle inamaanisha kwamba impact yake haijawa kubwa, labda kurushiana maneno na mama mtoto kwenye mitandao na nini. Kwako umeweza vipi kumanage? Kwa sababu tunaona wengine wanapitia, yani kumanage hiyo situation kwamba mama kifamilia anabaki kuwa familia sasa kuhusiana na mtoto huyu, hebu tuyaeke huko. Hata kama watu wanataka information wanapata kwa uchache kutoka kwako, lakini hatuoni mama labda kujitokeza, wewe si hivi na nini na nini na nini. Kwako imekuwa kidogo umefanikiwa kwenye hilo, tofauti na mastaa wengine kama Diamond ambaye anapitia kiukweli hiyo changamoto ya kupishana kauli na mama watoto wake wa nyuma. Umewezaje kumanage? Labda unaweza kuwashauri wenzako bana, unajua kuna vimeo vile vya mikoani.
Yeah. Jinsi ya unajua cha kwanza kabisa, mwanamke akishakaa na mimba yako miezi 9 akaenda leba akajifungua mtoto wako, hata ukiwa hauna mahusiano naye tena, ana deserve respect ambayo haizungumziki hata ukiwa wewe hauna mahusiano naye tena. Kwa hiyo siri kubwa, hata ukishazaa na mwanamke, hata ukiwa hauko naye, uchawi kumheshimu tu. Yaani muonyeshe kwamba ni mtu ambaye unamheshimu tu. Kwa sababu kuwa na uadui na mwanamke ambaye umezaa naye mtoto au watoto ni sawa kutengeneza bomu ambalo haujui litakuja kukulipukia kwa staili gani.
Okay.
Yeah. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukishakuwa na uadui na mwanamke ambaye umezaa naye, anakuwa na hasira na wewe, kwa sababu anakuwa na wewe ni adui yake, umemrudisha nyuma labda kimaendeleo, labda angeweza kupata mwanaume wa kuzaa naye ambaye angekuwa anaishi naye, lakini umemzalisha mtoto au watoto, alafu umemtupa, alafu haumuonyeshi respect, unamdharau. Ni sawa na ukimkuta mwanaume amezaa na mwanamke alafu amekaa kwenye kigenge hivi anamzungumzia vibaya mwanamke wake aliyezaa naye, unajua mwanaume ni mpumbavu. Kwa sababu mwanamke akishakuzalia mtoto ana deserve respect kubwa ambayo sio ya kawaida. Yaani ikiwezekana heshima unampa mama yako, inatakiwa umpe pia mwanamke ambaye amekuzalia mtoto, no matter what, bado uko naye kwenye mahusiano au hauko naye, lakini amekaa na mimba yako miezi 9, ameenda leba, amejifungua, mtoto ni wa kwako. My friend, heshima anatakiwa yule mtoto, anatakiwa yule mwanamke sio ya kawaida. Kwa hiyo mchawi ni kumheshimu tu. Mwanamke ukishakuwa umezaa naye, mchawi ni kumheshimu tu, ndio uchawi. Kuwa na uadui na mwanamke ambaye umezaa naye ni sawa kutengeneza bomu ambalo haujui litakulipukia staili gani, au ni lini, au ni wapi, ni saa ngapi. Kwa sababu hujui ni sumu gani atawalisha watoto, kwa sababu end of the day watoto utawataka.
Ukishataka watoto wanakuja pale kwako, wana vitu moyoni. Kwa unaweza kuwa una kibunda ndani, hata una kimilioni mia chako, mtoto akaona ah, huyu baba kavu tu, akapita nacho akakuacha mtee. Sasa ameshakutia umaskini mzee wangu. Asante kwa interview bwana.
Haina noma bro. Chochote cha kushare na mashabiki wako kupitia Rick Media, labda cha ziada labda tumekiacha.
Cha kwanza na cha mwisho, nashukuru kila nimepokuwa na jambo ambalo deserve nini interview, umekuwa ukinicheck. Ni jambo zuri na respect pia. Kwa hiyo tuendelee kusupport, kusapotiana nini, tuendelee kupambana pamoja. Muziki bado unahitaji nguvu kubwa sana. Kwa hiyo unahitaji umoja wa media house, unahitaji umoja wa wasanii na mashabiki. Yaani kuna jinsi inabidi tuwe pamoja ili tuweze kupeleka muziki uweze kusogea. Bado inabidi tuweze kufanya kazi. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, kwa afya njema na kipaji. Na washukuru mashabiki ambao still bado wako pale kwa ajili yangu mimi. I do appreciate that much. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Bless up.